Pastor Kakweche, kuna jambo zuri limefanyika hapa kwa faida ya watazamaji na wasikilizaji, pengine ni kipi na namna gani ya kuzungumza?
Amina. Kwanza kwa majina naitwa Mchungaji Privatus Simon Kakweche, ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili la EAGT Calvary hapa Kongowe. Kwa kweli jambo lililotendeka leo kwa kweli kabisa limenitia moyo na limenifanya niongeze juhudi zaidi katika kumtumikia Mungu. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hata kipindi kile cha Yesu ukisoma ile Mathayo 21 na mstari wa pili hadi wa saba utakuta jinsi gani Yesu Kristo anavyoenda kuanza huduma sasa kwa mission ile ambayo ameitiwa mahali hapa. Alivyofika pale mlima wa Mizeituni, wakati anaingia kule bustanini, ilibidi aagize punda ili aweze kumbeba kwa ajili ya kwenda kutekeleza mission yake. Na kwa hiyo nafananisha na jambo hili ambalo limetendeka kwa wanawake hawa kwamba wamejitoa. Kwa maana Yesu alisema nendeni mkalete punda, yeyote atakayewauliza ambieni Bwana ana haja naye. Kwa kweli Mungu alikuwa ana uhitaji kwa ajili ya mtumishi wake kwa kazi ya mahali hapa, na ndio maana wanawake hawa wamefanya kazi kubwa sana, na kwa ushirikiano na kwa upendo walionao kwa mchungaji wao, kwa kweli wameweza kufanya jambo hili. Niseme Mungu awabariki sana.
Na pengine katika kipindi cha miaka 5 ijayo, pengine ungetaraji wanawake hawa nini tena wafanye kwa kanisa?
Okay, kuambia kuwapangia kwamba nini wafanye kwa ajili ya kanisa, hilo inatokana na vision, na maono ambayo yanakuwepo hapo na ile timu ya viongozi. Tunapokaa na baraza la wazee ndipo waga tunapanga kwamba kifanyike moja, mbili, tatu. Mchungaji kama mchungaji siwezi kupanga mwenyewe au siwezi kukadia kwamba ifanyike hivi mpaka nikae na ile baraza la wazee.
Na kipindi hiki kipindi cha uchaguzi, pengine neno lako sasa kwa wanawake ni lipi?
Okay, Mungu awabariki sana kwa ajili ya kuniuliza jambo hili. Kwa habari ya jambo lililoko mbele yetu la uchaguzi, kwa kweli kabisa tunaingia katika jambo ambalo ni la muhimu sana, na kama Mungu anavyozungumza katika neno lake ya kwamba inabidi tupate kiongozi. Na nilikuwa najaribu kutafakari kwa mambo ambayo yana yumba yumba sasa hivi. Kwa mtu wa kawaida unaweza usielewe, maana unaweza kuona baadhi ya viongozi wa vyama wengine wanaondoka, wengine nini, na kila mtu ana sababu zake anazozungumza. Lakini ukiangalia hata ukisoma katika neno la Mungu katika Wafalme sura ile, Wafalme wa pili, Samueli wa pili, no, Samueli wa kwanza sura ile ya 8, ukisoma sura nzima ile utaona jinsi gani Mungu anavyoona. Unajua mwanadamu unavyoona sivyo Mungu anavyoona. Wa kipindi kile wana wa Israeli walikuwa wanaona kwamba hakuna mfalme ambaye anaweza akawaongoza, lakini Mungu aliona yuko mfalme ambaye anaweza akawaongoza. Wana wa Israeli waliona hakuna maendeleo kwa kiongozi ambaye aliyekuwepo, waliona kama wanaenda tu, lakini Mungu aliona kwamba kiongozi yupo na maendeleo yapo. Kwa hiyo binadamu wanavyoona tofauti na Mungu anavyoona. Cha msingi ni kwamba niseme tu kwanza kwa upande wa watumishi wa Mungu inabidi tumuombe Mungu kwa ajili ya jambo lililoko mbele yetu, kwa sababu hatuwezi kutumia akili, hatuwezi kutumia nguvu bila kumuomba Mungu. Tukimshirikisha Mungu, Mungu atatupatia kiongozi ambaye aliye bora na aliye makini, ambaye anaweza katuongoza na kutupeleka mpaka pale tunapotaka tufike, lakini sio kuzungumza tu maneno, kufanya hivi na vile na kuwa unamkosea Mungu, kwa sababu Mungu amesema katika ile Galatia 13 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema kwamba tiini kila mamlaka.
Sawa, katika masuala ya uchaguzi tunajua mara nyingi kuna kuwepo na changamoto za uvunjifu wa amani, kuna kuwepo na baadhi ya watu wanaibuka wanaiondoa amani. Kama kiongozi wa dini pengine una jambo gani la kuzungumza na wale watu ambao wanaashiria kuvunja amani ya nchi?
Okay, ndio ile ambayo nimetoka kuzungumza sasa hivi. Nimesema kuna maneno ambayo unaweza kukuta yanazungumza yanaibuka ibuka. Hayo lengo hasa ni kujaribu kutaka kutisha, kuogopesha watu ili kuweza kuondoa amani iliyokuwepo. Kwa sababu ukiona watu fulani au vikundi fulani vinaibuka na kuanza kuzungumza vibaya kwa habari ya jambo fulani, au niseme tu kwa habari ya rais aliyoko madarakani, unaona kwamba moja mbili tatu hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi na hivi, ina maana pale unatengeneza chuki fulani ili kwamba kuweza kuchukia, na ikishatengenezwa hivi, ina maana kila mtu anakuwa hana imani na yule mtu anayesimama. Kwa hiyo kinachotokea hapo ni uvunjifu wa amani.
Na niseme tu kwamba hata mambo ya imani ya dini, unaona, tupo huku, mimi ni mchungaji, na kama ni mchungaji anaweza kasimama kiongozi pale, au anaweza kasimama mtu amekuja pale, au mshirika wangu pale akasimama katika kuzungumza neno la Mungu. Sasa anapozungumza neno la Mungu, mimi kama mchungaji nikiona kwamba kakosea, siwezi kuchukua maiki na kuanza kusema mbele ya washirika pale kwamba umekosea, kwa sababu lile neno alilozungumza kwangu nimeona kakosea, lakini kuna mwingine limemponya. Kwa hiyo ninaposema kwamba kakosea hivi na hivi, na maana hata yule ambaye limemponya naye anaingia oh, kumbe sikujua, anaumia sasa na anakwenda kinyume. Kwa hiyo badala ya kupona mtu anaangamia. Hali kadhalika katika serikali yetu, tuangalie tulikotoka na hapa tulipo. Amani yetu ni tunu. Kwa hiyo hii amani haitakiwi tuipoteze kwa lolote lile. Mtu anapoinuka, akazungumza mkaona kwamba ana logic kwamba vitu ni vizuri anavyozungumza, lakini siku ya siku ina maana hicho kitu kinaweza kikatukosti kama Watanzania. Cha msingi tu niseme kwamba tumuishie Mungu na tumuombe Mungu, kwa sababu anasema kila mamlaka iliyowekwa imewekwa na Mungu. Mungu hawezi kutuwekea mtu ambaye anaweza katupeleka ovyo.
Asante sana. Mama, jitambulishe kwa majina yako, alafu tuambie hapa ni wapi na kitu gani ambacho kimefanyika leo.
Amina. Kwa majina ninaitwa Stella Mabuga, mama mchungaji Mabuga, mkurugenzi wa jimbo la Temeke WWI idara ya wanawake.
Sawa, leo kuna tukio gani limefanyika hapa?
Leo katika kanisa la Calvary Kongowe kumefanyika tukio kubwa sana la wanawake wa kanisa hili la Calvary wamemtegemeza mchungaji.
Sawa, katika utegemezi wa mchungaji, pengine umewapa ujumbe gani kina mama kwa ujumla?
Wamama nimeeleza mambo mengi, lakini zaidi nimeeleza kwamba wanawake wakitambua thamani ya mchungaji wanaweza wakafanya mambo makubwa katika kazi ya Mungu. Na pia nikaeleza kwamba mwanamke ana utumishi wa karibu pamoja na mchungaji, anafanya kazi pamoja na mchungaji. Na huyu mwanamke akishaelimika akaelewa ile thamani ya mchungaji kwamba mchungaji ni nani kwake, akishafahamu kwamba mchungaji ni nani kwake, anaweza kufanya mambo makubwa sana, kama ambavyo tumeona leo wanawake wa Calvary wamefanya mambo makubwa sana baada ya kuelewa thamani ya mchungaji.
Tunajua taifa linaelekea katika uchaguzi mkuu. Nafasi ya mwanamke ikoje pia katika masuala ya uchaguzi kujitokeza kuwania nafasi mbalimbali za uongozi?
Amina. Wanawake popote pale wanaponisikiliza wanawake, mwanamke kwanza ni mtu wa thamani, mama kama mama. Mama kama mama akijitambua na kukaa kwenye nafasi yake, huyu mwanamke akiwa katikati ya jamii husababisha mambo mbalimbali yakatokea. Mfano, mbele yetu kuna uchaguzi na kuna nafasi mbalimbali ambazo zinaweza zipo ambapo wanawake mbalimbali wanapaswa wajitokeze kugombea. Nami ninawaasa wanawake wa Kikristo kokote walipo Tanzania wajitokeze na wao kugombea hizo nafasi. Nafasi hizo wanawake wote wanahitajika kuzishika, lakini zaidi itapendeza akizishika mtu anayemcha Mungu.
Asante sana.
Nashukuru.
Mama, ubarikiwe sana.
Kwa majina yangu naitwa Iris Lucas Ilapa, ni mama wa kanisa la EAGT Calvary Kongowe. Siku ya leo tumekuwa na tukio kubwa ni mwenyekiti wa wanawake mahali hapa. Siku ya leo tumekuwa na siku kubwa ya kumtegemeza mchungaji wetu kwa maana ya kumtia moyo kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya kwa ajili yetu. Tumefanikiwa kumtegemeza gari lenye thamani ya shilingi milioni 15. Ni Toyota Alex namba ECA, bado ni mpya kabisa kama ambavyo mmeishuhudia kwa macho. Mungu ametupa neema wa mama wachache kabisa, tumeweza kutimiza hilo ambalo tulikuwa tumelikusudia.
Mmewezaje? Kwa sababu kitu ambacho mmekifanya ni kikubwa na tofauti na idadi ya watu ambao wapo.
Kama unavyojua wanawake ni jeshi kubwa. Hapa kuna wanawake wenye shughuli mbalimbali, wengine ni wafanyakazi lakini na wengine ni wafanyabiashara. Kwa hiyo kwa kutumia pesa zao hizo hizo kidogo tumechangishana mpaka zikaweza kutimia na tukatimiza lengo tulilokuwa nalo.
Na pengine nini sasa mmekiangalia katika gari kama kwake kwa mchungaji? Nini sasa mmekiangalia?
Aha, kitu kikubwa tulichokiangalia ni kwamba mara nyingi tunakuwa tunamhitaji mchungaji afike kwa wakati, kwa sababu amekuwa ni mchungaji mwepesi ambaye hata ukiumwa anakimbia nyumbani. Sasa mara nyingi unakuta anatumia pikipiki kufika kuja kutuhudumia. Tukaona iko sababu ya kumrahisishia mchungaji wetu kazi ili hata tunapomhitaji tumpate kwa wakati na kwa wepesi. Hilo ndo tumelizingatia haswa mpaka tukaamua kumtegemeza gari ili liweze kumrahisishia.
Sasa wape wito wa mama wengine katika makanisa mbalimbali kuwategemeza wachungaji ama kufanya ibada namna hiyo.
Aha. Natoa wito kwa wanawake wote kama sisi tulivyo.
Na mtazamaji wetu, hapana shaka umefurahia na kufuatilia ibada nzuri kabisa hapa Calvary Kongowe, Dar es Salaam, katika ibada ya sikukuu ya wamama, kanisa zuri kabisa la Calvary. Umeweza kushuhudia kila kitu, nami nimepaza sauti katika matangazo moja kwa moja. Mimi ni Generator au mtu mpole zaidi duniani, Costa Pius. Tunasema ndio mpaka wakati mwingine, panapo majaliwa. Asante.